Leo ni Novemba 22. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia mfiadini wa karne ya tatu. Mambo yanayojulikana kwa hakika kabisa kuhusu Mtakatifu Cecilia ni machache sana, nayo ni kwamba alikuwa bibi aliyekaa mjini Roma, Italia, na kwamba alijitahidi kanisa lijengwe ambalo baadaye liliitwa kanisa la Cecilia. Basi ni hayo tu. Sasa hadithi nzuri imetungwa juu ya maisha yake na jinsi alivyoifia dini, nayo imeandikwa katika kitabu kiitwacho Mateso ya Mtakatifu Cecilia, ambacho kilimwonyesha yeye kuwa mfia dini ambaye aliuawa kwa sababu ya upendo wake kwa Kristo. Cecilia alikuwa binti wa jamaa tukufu ya Kiroma, yaani Italiano. Aliingia Ukristo na aliweka nadhiri ya ubikira, ingawa wazazi wake walikuwa wapagani. Baba na mama yake walitaka kumuoza kwa nguvu kwa bwana mmoja. Jina lake aliitwa Valeriani. Cecilia hakuweza kukimbia, alijiweka tayari kwa kufunga na kusali ili apate msaada wa Mungu katika masumbuko yake. Siku ya kuisherehekea harusi yake, watu wa nyumbani walipokuwa wakipiga zumari pamoja na ngoma, Cecilia aliimba rohoni mwake akisema: E Mungu wangu, uilinde roho na uulinde mwili wangu safi, nisitiwe haya mbele za watu. Usiku alipokutana mara ya kwanza na mchumba wake, Cecilia alimwambia Valerian, ninayo siri na sharti nikuambie. Karibu yangu husimama malaika mkuu anayenilinda. Ukiniacha bikira, atakupenda kama anavyonipenda mimi. Kusikia hivyo, Valeriani alistuka. Kisha naye akasema, nionyeshe basi malaika huyo. Naye Cecilia alimwitikia, utamwona ukibatizwa. Kwa shauri la Cecilia, Valeriani alikwenda kumwomba Papa Urbano kufundishwa naye, kisha akabatizwa. Baada ya kubatizwa alirudi kwa Cecilia. Kumbe mara alimuona malaika karibu naye aking'aa kama jua, akishikilia mkononi mataji mawili ya maua. Akaliweka taji moja kichwani kwa Cecilia na jingine akaliweka kichwani kwa Valeriani. Tibrisi, ndugu ya Valeriani, aliposikia habari hii akajisema kuwa yeye ni Mkristo. Wote wawili walikamatwa wakauawa. Liwali Alimaki aliwaza kwamba sasa ataweza kuwanyang'anya mali zao, lakini Cecilia akafanya haraka kuwagawia maskini fedha. Liwali alikasirika sana na akataka kumshurutisha Cecilia kuzitolea sadaka sanamu za uongo. Lakini Cecilia alijibu bila woga akasema, afadhali nife kuliko kutoa sadaka kwa sanamu ya mawe au chuma. Almaki akiogopa kwamba wangeanza kumfanyia fitina, akatoa amri wampeleke Cecilia nyumbani kwake, wamfungie kwenye chumba cha mvuke wa moto kusudi wamzuie asipate kuvuta pumzi. Wakaitimiza amri yao hiyo, lakini Cecilia akawa bado yu hai. Mwishowe liwali akamtuma mtesi kwenda kumkata kichwa kwa upanga chumbani mwake. Mtesi huyo alimkata Cecilia kwa upanga mara tatu, lakini hakuweza kummaliza kabisa. Kwa kuwa ilikuwa imekatazwa kupiga zaidi ya mara tatu, akamwacha Cecilia pale pale amezimia. Alishinda siku tatu katika hali hiyo akivumilia kufa kwa mateso makubwa. Mtakatifu Cecilia husemwa kuwa yeye ndiye somo wa waimbaji wa kanisa, kwa Maana Cecilia aliimba rohoni mwake wakati wapiga muziki walipokuwa wakicheza zumari na kupiga ngoma katika sherehe ya harusi yake na Valeriani. Tunapomkumbuka hii leo katika liturujia, tunamwendea Mungu kwa maombezi yake, na hasa tunawaombea wale wote ambao huwa wanajitahidi kufanya ibada za kanisa ziwe nzuri zaidi kwa muziki na nyimbo zao. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 22, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia, mfiadini wa karne ya tatu. Mtakatifu Cecilia, mfiadini wa karne ya tatu, na somo wa waimbaji wa kwaya za kikanisa, utuombe.